Wanachama wa Chungwa walifurika katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa kuhudhuria mkutano wa chama cha Chungwa. Mmoja baada ya mwingine, viongozi waliohutubia wanachungwa walitoa sifa kedekede kwa kinara wa ODM Raila Odinga, huku wakipaka tope serikali ya Jubilee kwa kile wanachokitaja kama unyanyasaji wa wapwani.
Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Tana River, Lamu ni ngome ya chama cha ODM. Ni ngome ya chama cha nini? ODM. Hebu nionyesheni mkono.
Sisi tunamuunga mkono Raila Odinga kwa sababu yeye ni kiunganishi wa makabila yote. Ndio maana pwani tutakufa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kinara wa chama cha Chungwa alipochukua usukani kuwazungumzia wafuasi wake, aliwarai wote kusimama kidete na Chungwa na kupuuzilia mbali madai kuwa chama cha Jubilee kimenyemelea ngome hiyo na hivyo kujipatia kura nyingi wakati wa uchaguzi.
Hii Kenya iko katika Super League, Premier League ya ufisadi. Inacheza na mashujaa kama Nicaragua, kama Bangladeshi, kama DRC Congo.
Lakini miaka 4 imeenda, serikali ya kitaifa ya Jubilee imeshindwa kutatua swala la ardhi.
Masuala ya usimamizi wa bandari ya Mombasa yakizua hisia kali katika mkutano huo na madai kuwa shughuli za bandari hiyo huenda ikahamishwa mjini Naivasha reli ya SGR itakapokamilika.
Kwamba serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto wana mipango ya kuhamisha utendakazi wa bandari kutoka Mombasa waupeleke Naivasha.
Hiyo SGR ingeleta faida mingi sana kwa pwani, lakini sasa wamesema wanapeleka inaitwa dry port huko Naivasha. Kule Naivasha wanapeleka shamba ilikuwa ya Delamere ambayo imenunuliwa sio na mwingine, lakini Rais Uhuru mwenyewe anajua nani amenunua hiyo shamba. Uhuru juzi amemweka Joho katika office detention, na tunasema sisi tutampeleka Uhuru kotini kwa kumweka Joho kwa office detention.
Tupate kiongozi ambaye atatukomboa, na wakati ni sasa, kama si sasa.
Stephen Letoo, Nipashe Jumapili.